Tazama jinsi bibie Zuchu anavyozidi kumdharau mrembo huyu ambaye bado anaendelea kujiletaleta kwa Diamond Platnumz, na licha ya kuendelea kufanya hivyo, lakini Zuchu ameonyesha ile hali ya kumstai. Unafahamu Zuchu akiamua kukujibu anakujibu, Ila ashukuriwe Mungu bana, Zuchu licha ya kwamba watu wengi sana wanamwambia ana kisirani au ana nini, lakini ni mtu ambaye yuko nadra sana kumjibu mtu, yani kumpa majibu ya kovyo mtu. Ni mtu ambaye yani hayupo kihivyo, yani kurudishiana vijembe mitandaoni na kadhalika, sio mtu wa hivyo kabisa. Kikasirika anachukua maamuzi yake mengine kabisa. Ni mtu ambaye ana hasira sawa, lakini hasira zake sio za kujibizana. Yes, hasira zake ni zile za yani kama kafura kafura kweli, anafanya maamuzi hapo hapo, kama ya kutimua vumbi, kama ya kuvunja vyombo, kama ya kuondoka, ndio yupo hivyo. Lakini hatujawahi kuona hata siku moja akijibishana na mwanamke yoyote kwenye mitandao ya kijamii kisa Diamond Platnumz. Utakumbuka siku za hivi karibuni kulikuwa na story kubwa inayomhusu mrembo Rita ambaye hizo story alizibua dada wa taifa Mange Kimambi. Na akazungumza pale mengi, akaandika mengi sana na akatupostia videos na kadhalika, kwamba Diamond Platnumz alivyokuwa kule South Africa kwa ajili ya shooting ama shughuli zake hizo, kuna mrembo ambaye alikuwa naye, na video tukaziona pale namna ambavyo alikuwa anaishi kama mke na mume, ama namna ambavyo alikuwa anaishi kimapenzi na kadhalika, huko bibia Zuchu pia akiwepo. Licha ya kwamba Zuchu hakuwa kule South Africa, alikuwa Bongo, lakini bado alikuwa kwenye mahusiano, alafu Diamond akafanya vitu kama hivyo. Ni video ambazo ziliibua taharuki kubwa sana na watu kumwambia Zuchu, tumeshuhudia mengi, lakini hili ni kubwa kuliko, bora tayo mengine basi wewe haukuwepo bado kwenye mahusiano na Diamond, lakini hili mbona kama ni la juzi kabisa. Diamond akaclear akasema kwamba hapana, mimi msiamini katika hicho kwa sababu ya binti mimi nilishaachana naye, na akataja mwaka ambao aliachana na huyo binti. Huyo binti akaja akavujisha chatting kwamba sijaachana na Diamond, ndio mwaka nimeachana naye mwaka 2024, akimaanisha ni mwaka jana. Na tunajua kabisa mwaka jana Diamond Platnumz alikuwa na Zuchu. Means Diamond Platnumz alikuwa anawachanganya Zuchu pamoja na huyo dada. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi sana, watu wakamlaumu sana Diamond kwamba kwa nini utulie? Mbona Zuchu ni mtu ambaye ametulia, anakuvumilia kwa mengi, kwa nini basi usimuheshimu? Au kama humtaki mtu mwambie kabisa kwamba sikutaki, ili mambo mengine yasiendelee. Sasa huyo bidada licha ya hayo yote kutokea na licha ya Diamond Platnumz kusema ameachana na yeye kukiri kuwa ameachana, sasa sielewi kwamba waliombana msamaha na sasa hivi wanaendelea na maisha yao kama kawaida ama ni vipi, kwa sababu pia siku za hivi karibuni bibi huyu aliposti picha yake na nguo fulani hivi akasema kwamba hiyo nguo amevalishwa na Esma Platnumz ambaye ni wifi mtu. Watu wakasema Esma tena na wewe unamsaliti Zuchu, mbona mambo yanakuwa si mambo, naelewa. Sasa tena kupitia kwenye Instagram page yake mrembo huyu, Insta story pale kuna vitu ambavyo ameviandika, na hivyo vitu yani ukijaribu kuvitazama ama ukijaribu kuona vitu alivyoposti vinamuelekea kabisa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa kuna ujumbe ambao umeandika, pili kuna video clip ambayo ameiposti, alafu location ikiwa inasoma Wasafi FM. Wasafi FM tunaelewa kwamba ni media Diamond Platnumz. Sasa alienda kufanyiwa interviews ama naye kashapewa manager pale ubosi, ama ameenda kufanya nini pale, na tunaelewa kabisa na Diamond Platnumz wana ugomvi. Hapo ndipo swali ambapo limeanzia. Lakini kitu ambacho alikuwa amekiposti cha kwanza kabisa, yeye aliandika mimi na baby wangu tutaachana tukifa. Mimi na baby wangu tutaachana tukifa. Haikuishia hapo, akaandika akaposti ile video clip alafu akaandika Wasafi FM Dar es Salaam means ndipo alipokuwa kwa muda huo Wasafi FM. Ameenda kufanya nini hatujui. Lakini hii ya mimi na baby wangu tutaachana tukifa ndio imezua kizungumkuti kweli kweli, na kwa kusema baby gani tena, mbona kama unazidi unataka kumuumiza Zuchu, na ambaye unajishughulisha naye hapo ni mtu ambaye hata hakujibu. Yani licha ya kufanya hivyo vyote, na tuliamini kwamba ile issue ilivyotokea kwa kweli ilikuwa ni kubwa vile Zuchu angeweza kufanya maamuzi yote magumu, lakini hakuweza kufanya hivyo. Baadaye tukamwona Zuchu na Diamond walionekana kule Zanzibar na akawa wanaendelea kuishi kwenye tuzo zile. Ilikuwa ni safari yao ya kwanza kuwa pamoja mara baada ya huo mzozo kutokea, lakini bado tukaendelea kuwaona wakiendelea kuwa vizuri tu. Zuchu wala hakureact, hakuonyesha reaction yoyote lile kama anavyoandikaga kwamba mimi na Diamond imefikia kipindi tumeachana nini. Zuchu akikasirika huwa anaandika tu hiyo barua, lakini kwenye hii issue hakuandika kabisa. Sasa ni ile hali fulani hivi ya kumuignore.
Ya kumdharau ama ya kuonyesha kwamba huyu bidada naye kuna anatafuta kiki kwa nguvu ama anatafuta umaarufu kwa nguvu, ama pengine Diamond Platnumz amemuelewesha Zuchu kuhusiana na hii issue. Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi Zuchu amekaa kimya by the way, mara baada ya hili tena kutokea. Mrembo alivyosema kwamba mimi na bebi wangu tutaachana tukifa, hapo hapo akaweka clip location ikisoma Wasafi FM. Anamzungumzia bebe ambaye ni Diamond Platnumz kwamba hawatoachana. Yani kwamba Zuchu wakubali tu kuwa mke, wakubali tu kwamba wanaweza wakaolewa wake wawili ama watatu ama wanne, yani kuachana na Diamond ni kitu ambacho hakiwezi kabisa. Namna ambavyo ameandika kwamba namna ambavyo ameandika kwamba yeye hawezi kuachana na bibi, yani kifo ndo kitakacho watenganisha. Kwa hiyo pengine Diamond ana mpango huo wa kuwaoa wote wawili. Hatujui Zuchu anajibu gani. Lakini hapa kuna watu wengi sana wamecomment. Huyu anasema bebi wake yupi huyu? Kwenye taka za anyway, huyu anasema mimi sioni shida, Diamond ni Muislam na dini inaruhusu, so Zuchu fans mkae kwa kutulia, msilisahau hilo. Kwa hiyo anasema kwamba Diamond ni Muislam, dini yake inaruhusu kuoa wake wawili watatu. Kwa hiyo hata wale mashabiki wa Zuchu mkae kwa kutulia, kwa sababu hauwezi kujua mwanaume pengine ana mipango hiyo. Lakini mwingine amecomment akasema huna hata aibu, unayemrushia vijembe hata kujibu hamjibu, hajawahi kujibu. Yani kwamba hivyo vijembe vyote ama kuhangaika hangaika kote kuonyesha kwamba unamuumiza Zuchu, lakini hata kukujibu tu hajawahi hata kukujibu kwa nukta ama kwa emoji. Lakini huyu amecomment akasema kwa kopi hapo Diamond kaisha maliza hapo, hana muda tena, najicholesha tu chefu. Huyu anasema huyu dada anaonekana sio hela tu ndio hana, hata akili hana, elimu pia hovyo. Wafahamu kwenye ile clip aliandika kwamba aliachana na Diamond kwa sababu Diamond amlipii kodi na walikubaliana kumlipia kodi. Jamani, wanasema degree yetu bado sana, turudi kusoma tena VETA. Kweli mheshimiwa hakukosea kabisa. Huyu anasema hana jipya, Mswahili kashapigwa tukio, shame on you. Huyu anasema mwanaume mwenyewe Diamond anayetongoza kila siku. Huyu anasema labda sio Dangote, amehamia kwa Rayvanny. Huyu anasema uvivu tu wa kusoma VETA. Mwingine akasema usiongee kupita kiasi, bakisha maneno, hakuna anayependa kuachana. Mwingine amecomment akasema na hivyo mnavyo mposti ndo anapenda. Anasema kwamba nimekuwa, au mwingine amecomment hapa na kusema kwamba na mwezi wote huu haya yetu macho. Unaona, mwingine amecomment hapa akasema Zuchu amepatana na hivyo, kaweka hivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo vinaendelea kupitia mitandao ya kijamii huko. Bidada huyu ameibua tena mazito mara baada ya kuposti kwamba ina bebi wake watu waachana. Ni bebi gani? Diamond Platnumz ama ni yupi? Lakini pia akaposti hiyo video nyingine ikimuonyesha yuko Wasafi FM. Ameenda kufanya nini kwenye media ya Diamond Platnumz? Hilo nalo ni swali ambalo wengi sana wanajiuliza. Zuchu amekaa kimya mpaka sasa hivi, kuanzia vile vya mara ya kwanza, na hivi pia Zuchu hajajishughulisha kwa neno wala tendo kujibu. Na ndio kabisa hiki ni kipindi cha Ramadhan. Zuchu wa watu hana hata habari, yuko zake huko kwake ametulia na marafiki zake, anaendelea vizuri kabisa na funga yake. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Unamwambia nini huyu dada? Neno moja comment.